Wakili Mary Richard, mimi ni kamishna mkuu wa Scout wa kike Tanzania, tukifahamika kama Tanzania Girl Guide Association. Na sisi kama Girl Guide tuna furaha, kama Girl Guide Tanzania tuna furaha sana leo tunapompokea mwenzetu Dr. Helga Mutasingwa, ambapo labda niseme kwamba sisi Girl Guide Tanzania ni wanachama wa chama cha Scout wa kike duniani kwa maana ya World Association of Girl Guides and Girl Scouts, na tunao uongozi katika ngazi mbalimbali kwa maana ya uongozi katika ngazi ya dunia, uongozi kwa kanda ya Afrika, na tunavyo vyama katika nchi kadha wa kadha duniani, na Tanzania tukiwa ni mmoja wa wanachama. Na kama mtakumbuka kupitia vyombo vya habari mwaka jana tulikuwa na uchaguzi wa chama hiki kwa uongozi wa kanda ya Afrika, na sisi kama Tanzania Girl Guide Association tulipeleka mgombea na mgombea wetu alifanikiwa kupata kuunda kamati inayosimamia chama hiki duniani kwa upande wa kanda ya Afrika. Na mwaka huu tulikuwa na mkutano wetu mkuu wa kidunia ambao umefanyika kule Cyprus, na tulikuwa pia na mgombea mwaka huu, na mgombea wetu amekwenda na ameshiriki kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi ambacho hakikuwa chepesi, lakini tunashukuru kwamba ameweza kupita. Kwa hiyo sisi kama Tanzania Girl Guide Association tunao uwakilishi kama wanachama kwenye chama cha Scout wa kike duniani. Tunao wawakilishi wanaotuwakilisha kwenye uongozi wa ngazi mbalimbali duniani kwa maana ya kanda ya Afrika, lakini pamoja pia na kwenye uongozi wa juu kabisa wa bodi ya dunia kwa maana ya World Board. Labda ningependa tumkaribishe pia tumsikie Helga pia akizungumza kwa kifupi kwa yale yaliyojiri, lakini nipende kusema kwamba kwa upande wetu kama Tanzania tunaichukulia kama ni heshima kwa Tanzania kwanza kabla ya mambo mengine, lakini pia ni heshima kwa chama chetu cha Scout wa kike, lakini zaidi tunaendelea kuiona ni heshima kwa wanawake kuendelea kuaminika katika maeneo mbalimbali ya uongozi, na hasa sisi kama wanawake na mabinti kutoka Tanzania.
Kwa majina naitwa Dr. Helga Mutasingwa, kamishna wa mafunzo Tanzania, na nilikuwa mwakilishi katika mkutano wa kimataifa wa maskauti wa kike Tanzania. Na huu mkutano unafanyika kila baada ya miaka 3. Kwa hiyo mwaka huu umefanyika nchini Cyprus, na kila baada ya miaka 3 huwa wanachagua wasimamizi wa bodi ya dunia katika chama chetu hiki. Na katika kinyang'anyiro hiki walikuwa ni watu 17 kutoka nchi 17, na walikuwa wanachagua watu 6 katika hao 17. Kwa hiyo nimeweza kuchaguliwa na wajumbe wa mkutano huu katika moja ya wale 6 waliochaguliwa kutoka 17. Nashukuru sana sana kwa maombi na kwa support niliyoipata kutoka Tanzania Girl Guides Association, na kwa miaka 6 inayofuata nitaweza kuiwakilisha Tanzania, lakini pia kusimamia chama katika upande wa dunia. Ni mambo mengi yanahusika, zaidi ya kusimamia haki za mtoto wa kike, zaidi ya kuonyesha uwezo wa uongozi wa mtoto wa kike, lakini ili kuweza kuendeleza assets, kuendeleza mikakati, kuendeleza kupata pesa zaidi za hii miradi inahitaji wasimamizi. Kwa hiyo kwa upande huu, kwa sababu tumesema ni cha dunia, ni chama cha dunia nzima, huu ulikuwa ni ushindani, ni kwamba watu wanachagua, unaweza ukapata na usipate. Lakini tunashukuru sana pia kwamba kwa Afrika pia tumeweza kupata wawakilishi wawili ambayo huwa sio kawaida, na pia wamejitahidi sana kuweza kuendeleza kuweka vijana katika usimamizi au katika nafasi hizi za dunia. Lakini pia ilikuwa inabidi uweze kuongea na hao wawakilishi kidunia waweze kukuelewa na kukuamini kwamba wataweza kusimamia chama cha kidunia zaidi.